Na haiwezekani tunaweka, Mheshimiwa Rais anaweka mabilioni ya pesa kutengeneza vivuko vya kisasa kama hivi, kukarabati vya zamani vile vya kisasa, alafu tunaenda kutoa huduma mbovu. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania tumejipanga kupitia TEMESA kuboresha huduma za usafiri. Lakini cha pili, swala la usalama wa abiria wetu ndio kipaumbele namba moja.
Hapa ni katika karakana ya ujenzi wa meli na vivuko ya Songoro Marine iliyopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza, inayomilikiwa na mkandarasi mzawa Bwana Meja Songoro. Taswira iliyopo hapa, shughuli za ujenzi na ukarabati wa vivuko zinaendelea zikitekelezwa kama kawaida ili kutimiza malengo ya serikali kuhakikisha safari za uhakika na salama kwa wananchi wanaoishi ukanda wa Ziwa Victoria. Karakana hii imepata wasaa kutembelewa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa ajili ya kujiridhisha na maendeleo ya miradi kadhaa ya ujenzi wa vivuko vipya vitano na ukarabati wa vivuko vingine viwili. Mtazamo wa kiongozi huyu anadhani kasi ya ujenzi na ukarabati sio haba, huku akimsisitiza mkandarasi umuhimu wa kufuata makubaliano ya kukamilisha kwa wakati, akitupia macho kivuko cha MV Mara kukamilishwa ili kutoa huduma mapema kwa wakazi wa Musoma vijijini mkoani Mara.
Kuhitimisha ziara ambayo nimeifanya kuja hapa Songoro Marine kujionea ujenzi wa vivuko na ukarabati wa vivuko mbalimbali kama mlivyojionea, na vivuko ni vingi sana kama mlivyoona, na hii inatokana na dhamira na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vivuko vyote ambavyo vimekuwa vikitoa huduma kwa kusuasua vikarabatiwe, lakini pia maeneo ambayo yanahitaji vivuko vipya serikali imetenga fedha ili tujenge vivuko vipya, na dhamira ya Mheshimiwa Rais anatambua nchi yetu ina visiwa na maeneo ya nchi kavu, na serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais anataka kuona mawasiliano ya usafiri kwa wananchi ambao wako kwenye visiwa na sisi ambao tunaishi nchi kavu, tunakuwa kuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha ili tujenge vivuko vipya na kukarabati vile vya zamani. Kivuko ambacho wananchi wa Musoma vijijini wanakisubiri ni hiki cha MV Mara ambacho tumekiona, nimejiridhisha kiko hatua ya mwisho ya kukamilika, na nimwagize mkandarasi Marine Songoro kama mkataba ulivyokuelekeza, itakapofika tarehe 15 mwezi wa 10, yani una siku 4, ukamilishaji huo huo umeshakamilika, na huyo TASAC asicheleweshe wananchi wa mkoa Mara kupitia Musoma vijijini kwa mambo yake ya kuja sijui mpaka apate muda, aje haraka iwezekanavyo, ajiridhishe kama ukarabati umezingatia vigezo ambavyo vinatakiwa ili kivuko kufika tarehe 15 mwezi wa 10 kiwe kimeanza safari ya kurudi Musoma vijijini kikatoe huduma kwa wananchi. Lakini vile vile vivuko ambavyo vinaonyesha hapa, kwa mfano Rugezi Kisorya kiko katika 70% na tarehe Aprili 24 kinatakiwa kiwe kimekamilika. Ijinga Kahangala kiko 67%, ifikapo Machi 24 kinatakiwa kiwe kimekamilika. Bwiro Bukondo kiko 70%, inatakiwa Machi 2024 kiwe kimekamilika. Nyakaliro Kome kiko 55.5%, inatakiwa Aprili 2024 kiwe kimekamilika. Buyagu Mbalika kiko 30%, inatakiwa Februari 2024 kiwe kimekamilika. MV Mara kiko 99%, ndio hii nimeisema hii 1% fanya kazi usiku na mchana kikamilike ili tarehe 15 kama mkataba unavyokuelekeza kiwe kimesharudi Musoma vijijini. MV Nyerere iko 79.5%, inatakiwa Januari 2024 iwe imekamilika. MV Kilombero iko 84%, inatakiwa Oktoba, yani mwisho wa mwezi huu, huyu MV Kilombero au amekamilika na kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hii baada ya MV Mara, nguvu ielekezeni kwa MV Kilombero ili na yenyewe ikamilike ikatoe huduma kwa wananchi. MV Ruhuhu iko 90% na yenyewe mwezi huu mwishoni. Kwa hiyo mkandarasi Meja Songoro, vivuko ambavyo viko time sensitive baada ya hiki cha MV Mara ambacho nimejiridhisha mnakamilisha kirudi Musoma vijijini ni hivi viwili, MV Kilombero na MV Ruhuhu.
Ninataka kufika mwisho wa mwezi nipate taarifa kwamba vimekamilika na vinarudi kwa wananchi kwa ajili ya kutoa huduma.
Aidha, Waziri Bashungwa ameonyesha kuvutiwa uwepo wa mkandarasi mzawa anayetekeleza miradi pasi na shaka.
Tambua kazi yako ni nzuri, na upande wa malipo kumekuwa kuna slow progress. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi namwagiza akae na mkandarasi tuangalie hizi deadline za kimkataba na utaratibu wa malipo ili kazi isisimame, hata kama tunalipa kwa awamu, lakini wewe endelea kufanya kazi usiku na mchana ili tarehe hizi miezi niliyoitaja vivuko vikamilike virudi kwa wananchi. Sisi upande wa serikali tutajua namna ambavyo tutajipanga ili wewe kazi isimame, lakini pia tusicheleweshe vivuko hivi kwenda kwa wananchi. Hayo ndiyo maelekezo yangu, lakini tunakupongeza kwa kazi nzuri, na kama nilivyosema, tunafurahi sana kuona makandarasi wazawa wanafanya kazi kubwa kama hii, lazima tuwapongeze, na hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kupitia local content kuendelea kujenga mazingira wezeshi ya makandarasi wazawa kufanya vizuri. Tunataka kama hivi Songoro Marine muwe wa kimataifa, na nimefurahi kwamba tayari mko kwenye nchi za jirani, mnatangaza nchi yetu kupitia ukandarasi wenu. Na mimi kama nilivyosema, kwa teknolojia hii wala uhitaji kuvumbua kila kitu, unaweza ukaingia strategically joint venture na kampuni za huko South Korea, wapi wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, sioni ndoto kwamba miaka inayokuja hata submarine Tanzania tunatengeneza submarine kwa ajili ya mahitaji ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na nchi nyingine ambazo zinahitaji mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Watanzania tujivunie na chetu, tuwaunge mkono makandarasi kama hawa ambao wanathubutu, kwa sababu mafanikio yao pia ni mafanikio ya nchi yetu, kwa sababu wanavyoenda kimataifa wanapeperusha bendera ya nchi yetu.
Baadhi ya viongozi nao walikuwa na haya ya kunena.
Haijawahi kutokea katika historia katika mkoa wa Mwanza vivuko vingi vikajengwa kwa wakati mmoja kama ilivyotokea kwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mmesikia hapo, ni zaidi ya vivuko vitano.
Haya yote ni maono ya Mheshimiwa Rais. Anatambua anao dhamana ya kuwatumikia Watanzania, wapo wanaoishi visiwani, wapo waliopo nchi kavu, wote tumeona miradi hii mikubwa ya mabilioni ya pesa yaliyotolewa, na ziara ya Mheshimiwa Waziri ni kukagua na kufuatilia, na sisi tulioko huku mikoani tunajua kinachoendelea, na baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri alikuwa anamuelekeza mkandarasi awe amemaliza kwa tarehe fulani, maana yake mimi nipo wa kufuatilia hivyo na kuhakikisha kwamba kile alichoelekeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha na Mheshimiwa Waziri kwa deadline ili vivuko hivi virudi kutoa huduma. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba maelekezo haya yanatekelezwa. Lakini kikubwa zaidi tumpongeze Mheshimiwa Waziri kwa uharaka wake na kutoa majibu ya wanamara kwa haraka. Kuona ni kuamini. Jana tu alikuwa Mara, wamemweleza juu ya changamoto ya kivuko na wakamwambia kiko Mwanza kinatengenezwa, na yeye asubuhi leo yupo na amekiona na kinarejeshwa tarehe 15. Songoro Marine nina uhakika nao kama ulivyoelekeza, pasitokee tu urasimu wa watu fulani kwamba waje watukwamishe, nitakuja siku fulani, nitakuja, lakini kivuko kinatakiwa tarehe 15. Mimi naamini Songoro ameshakamilisha kazi, au TASAC wakija wakamilishe, ili yale matumaini na matarajio ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa kwa wananchi wa mkoa wa Mara basi wayapate kwamba kivuko chao kinarudi haraka.
Tuna furaha kubwa kwanza kupokea ugeni mzito, lakini pia tunashukuru sana kwa kupata ugeni. Taongea kwa kifupi ni kwamba sisi tumeonesha kazi ambayo tunaendelea nayo na tunashukuru sana kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kampuni yetu hii ya Songoro Marine, wote wafanyakazi manake wako Uganda, wako Dar es Salaam, sehemu mbalimbali. Tunashukuru sana, tunaishukuru sana sana serikali kwa kutupatia hii miradi, lakini pia tunaahidi Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba Tunaifanya hii kazi kwa uweledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa, na tutahakikisha usiku na mchana kwamba hii miradi ikamilike kwa mujibu wa mikataba ambayo tumeingia kati ya baina yetu sisi na serikali. Kwa mafupi hayo, naomba kuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tutajitahidi kadri ya uwezavyo tuweze kukamilisha kwa mujibu wa makubaliano na ikiwezekana hata kabla ya muda.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.